Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika mafundisho yetu. Leo tutafikiria kitu ambacho tunaweza kusema kama mambo ya nidhamu ya kiroho au kifaa ambacho Mungu alitupa ili tuweze kukua na kuendelea katika imani. Mimi ni Mwalimu Mike, niko pamoja
Mchungaji Mmasa.
na tunafurahi kwamba unaweza kutazama video hii. Katika waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo sura ya 4 na mstari wa 7, Paulo anasema, hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikataye, nawe ujizoeze kupata utauwa, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote. Yani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakaokuwapo baadaye. Anatoa mfano wa mtu ambayo anafanya mazoezi kuimarisha mwili wake. Tunaweza kufikiri yule ambayo wanapiga mbio au wanacheza mpira, wanajitahidi kila siku kwa vile ambavyo wanakula, kwa jinsi wanavyolala, wanaangalia mambo hayo pia na wanafanya mazoezi ili kuboresha uwezo wao kujiimarisha. Na Paulo anatumia mfano huu na anasema na Timotheo na pia na sisi nafikiri. Anasema ujizoeze kupata utauwa. Utauwa ni neno la Biblia la kueleza hali yetu ya utakatifu, hali yetu ya kuabudu na kumfuata na kuishi kwa Mungu. Kwa hiyo tunaweza kutumia neno utakatifu au uchaji kueleza utauwa. Kwa hiyo kujizoeza. Na Biblia inasema mengi katika mambo hayo, lakini kanisa limeona, katika historia ya kanisa limeona kuna njia mbalimbali ambayo Mungu alitupa kutusaidia katika kujizoeza na kukomaa katika imani. Kimsingi ukuaji ni zawadi ya Mungu. Ni zawadi ya Mungu, na Mungu anafanya kwa njia ya Roho wake Mtakatifu anayekaa ndani ya kila anayemwamini Yesu. Lakini pia tunaweza kuandaa kama na kuandaa mazingira kama kumwagalia na kupalilia na kutumia hekima ili kwamba kitu kitakuwa, japo ni Mungu anayetoa uhai na ukuaji. Kwa hiyo kuna vifaa gani, mchungaji, ambayo tunaweza kufikiria? Nafikiri leo katika video hiyo tutaangalia juju, na siku nyingine tutaingia zaidi kuelewa na kusaidia mtu katika mambo hayo. Lakini umeona kibiblia na kihistoria kuna vifaa gani au njia gani ambayo Mungu ametupa kwa neema yake ili tuweze kukua katika imani. Karibu.
Asante. Njia ambazo Mungu ametupatia ili sisi tuendelee kukua katika imani na maisha ya kiroho kwa ujumla. Njia ya kwanza au kifaa cha kwanza ni Biblia, neno la Mungu.
Naam. Neno la Mungu.
Kwa sababu ni katika Biblia tukisoma kwa uangalifu tunasikia Mungu anasema nasi.
Yeah.
Kwa hiyo kumsikia Mungu akisema na wewe au Mungu akisema na mimi, hii inanijenga kiimani, inanijenga kiroho, inanijenga katika utakatifu ili kuzidi kukua, kwa sababu njia yetu tunapookolewa ni tunazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo mtoto akizaliwa ni lazima akue, na Mungu anachagua kutupa neno lake ili katika hilo tunaweza kukua kila wakati tunaposikia, tunaposoma neno la Mungu, tunapata njia ya ukuaji hapa.
Yeah, Mathayo 4:4, Injili ya Mathayo 4:4, Yesu anasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa chakula cha kimwili kinaleta uhai, lakini pia kinakuza. Pia na neno la Mungu linaleta uhai na linakuza kiroho.
Kiroho.
Na pengine tunaona ya kwamba Kama mtoto mchanga anaanza na maziwa, lakini baadaye anaweza kuwa na chakula kigumu. Pia na sisi tunapozaliwa mara ya pili tunaanza kama mtoto mchanga, na labda tunapaswa kupokea neno kwa mafundisho ya wengine katika kama misingi tu, lakini kwa vile ambavyo tunatumia, tunatii, tunajifunza, tunatafakari, tunaweza pia na kupata zaidi. Lakini mchungaji, ninapotokea mimi, kila mtu ana Biblia, au kila Mkristo, na pia anaweza kusoma, ana elimu ya juu, anaweza kusoma mwenyewe na kuelewa. Lakini nafikiri katika makanisa yetu hapa kuna watu wengi ambayo labda hawana Biblia, au kuna Biblia moja katika familia na hawezi kusoma yeye mwenyewe. Lakini pia kwa elimu ya kawaida au elimu ya kikanisa ni ngumu kwake kusoma. Kwa hiyo tunawezaje kuwasaidia hawa watu kupata neno katika maisha yao? Kuna njia gani kwa hawa watu kupata neno kwa ajili ya ukuaji?
Haswa kwa Mkristo ambaye anajua kwamba anahitaji kukua kiroho na kuendelea vyema, kukomaa katika imani, kuwa na Biblia ni jambo muhimu sana. Na si kwamba wameshindwa, lakini hawajatoa kipaumbele kupata Biblia. Na hii ni muhimu sana kuwahimiza na kuwakumbusha mara kwa mara kwamba hii ni njia yetu sisi ya kukua katika uhusiano na Mungu, kwa sababu ni lazima tumsikilize Mungu, ni lazima tufungue Biblia, tusome Biblia, tusikie Mungu anasema nini na sisi. Haitoshi kutegemea ile ya mahubiri ya Jumapili kanisani. Yaani wiki kwa wiki kupata mahubiri na mafundisho ya neno la Mungu kanisani ni sawa, lakini haitoshi kwa sababu hata katika chakula cha mwili hatuli mara moja kwa wiki.
Nzuri. Yeah, hata. Aha.
Tunakula kila siku, na tena hata mara tatu kwa siku, wengine zaidi ya mara tatu, labda wengine mara moja, lakini angalau amekula. Kwa hiyo hata kiroho pia tunahitaji kulisha kila siku, hata kutwa mara tatu, mara mbili, mara moja ni muhimu. Ili kuwa na afya njema ya kiroho tunahitaji neno la Mungu, na tunahitaji kusikia na kujifunza kila siku. Mungu anasema nini na anatuhimiza kuishije na yeye. Kwa hiyo kununua Biblia ni muhimu, tusitegemee ile ya mchungaji peke yake na ya mhubiri peke yake anayotusomea na kufundisha Jumapili. Kwa hiyo ningeweza kutia moyo kwamba watu wanaweza kununua Biblia ya kwake kabisa na anaweza kuitumia wakati wowote.
Yeah, na pengine tutaweka katika maelezo hapo chini, tutaweka linki ya ambayo unaweza kutumia Biblia kwa mtandao, na kuna app ambayo unaweza kupata pia, tutaweka link chini ambayo unaweza kusoma Biblia kwenye simu yako, lakini pia inaweza kusomewa kwako, kwa hiyo unaweza kusikia. Kwa hiyo kama ikiwa kusoma ni changamoto, unaweza kusikia. Na pia ina lugha ya Kiswahili na ina tafsiri mbalimbali, Habari Njema, Neno, hii ya kawaida, lakini pia ina lugha ya makabila. Kwa hiyo kama unapenda kusikia Biblia na neno la Mungu kwa lugha yako ya nyumbani, labda itakuwa pia kwenye hiyo app au ile mtandao. Kwa hiyo kusikia neno la Mungu, kusoma neno la Mungu, unaweza pia kusikia mafundisho kama hayo kwenye YouTube au pengine, na pia tunaweza kusikia neno la Mungu kwa marafiki, ikiwa rafiki anaweza kusema leo nimesoma hiyo kwenye Biblia, inatusaidia. Na siku nyingine tutafikiria zaidi jinsi ya kusoma Biblia, kama jinsi ya kujipa sharti ya kusoma Biblia nzima, neno lote la Mungu. Lakini pamoja na neno lake, mchungaji, Mungu anatupa nini ili kutusaidia kukua?
Mungu anatupa njia nyingine ya kukua ambayo ni maombi.
Yeah.
Tuliongea wiki iliyopita Kwamba maombi ni chombo cha mawasiliano kati ya sisi kuongea na Mungu katika mambo yote tunayohitaji, yale yanayohusu ufalme wa Mungu na yale yanayohusu maisha ya kila siku.
Naam.
Kwa hiyo fikiria wewe mzazi, baba, una mtoto ambaye haongei na wewe. Ni huzuni sana, hili ni jambo baya kabisa. Kwa hiyo ikiwa sisi ni watoto wa Mungu na ndivyo tulivyo, basi njia ya maombi Mungu ametupa nafasi ya kuwasiliana na yeye. Na kwa kadiri ya tunavyowasiliana naye kila wakati inaonyesha tuna uhusiano na yeye, tuna uhusiano mzuri na yeye, na tunaendelea kuwasiliana na yeye. Kwa hiyo hii inatujenga na kuendelea kutuweka karibu na Mungu, kwa sababu tunakuwa kila siku tunapo vinaenda pamoja. Unasoma neno la Mungu na hata unajua nini cha kuomba. Kwa hiyo hii njia ya pili inaendana na ile ya kwanza, kwa sababu ni katika neno la Mungu tunapata ufahamu wa kumjua Mungu na namna ya kuwasiliana naye vizuri katika hii njia ya pili ambayo ni ya maombi.
Yeah, kwa napenda jinsi ulivyomalizia pale, kwa sababu tunaposoma neno tunapewa nia ya Kristo, halafu na tutaomba jinsi Mungu anavyopenda. Tutaomba kwa mambo mazuri na kwa hekima, si kama mtoto mchanga ukisema naye unataka nini atasema pipi au soda, kitu ambacho labda hakimfai, lakini kwa vile ambavyo anahekimishwa ataanza kuomba vitu vizuri. Na sisi pia kwa vile ambavyo tunasoma neno. Na kuna balance, kuongea na Mungu, lakini hasa kusikia kwake. Kama ukienda kwa mtu mkubwa unaweza kusema naye, lakini hasa utakaa kimya na kumsikiliza. Na labda kuna changamoto ya Wakristo wengi ambayo wanasema sana kwa Mungu, lakini hawatulii kumsikia. Okay, na ninaposema kusikia si ile ya hali ya kukaa kimya na kutumainia kwamba Mungu atasema moja kwa moja kwa kichwa chako, lakini hasa kwa sababu amesema na sisi katika Biblia kwa kusoma na kusikia mafundisho ya Biblia. Okay, kwa hiyo kusoma neno lake, yeye kunena na sisi, kuomba sisi kunena na yeye, halafu Mungu alitupa nini pia pamoja na hayo ili tuendelee katika imani yetu.
Njia ya tatu ni kanisa. Mahali ambapo sisi wa Kristo tunakutana pamoja, kushirikiana pamoja katika kumwabudu Mungu. Na tunapomwabudu Mungu huwa tunamwabudu Mungu kwa kuimba, tunamsifu kwa nyimbo, tunamuomba maombi, na tunasikia neno lake, na tunashauriana sisi kwa sisi na kutiana moyo, kufarijiana na kusaidiana. Kwa hiyo kanisa ni chombo maalum cha kujengana na kuhimizana katika kuishi maisha ya Ukristo, maisha ya ibada, maisha ya uhusiano na Mungu, maisha matakatifu. Na kila kanisa likisimama na lengo hili kwamba sisi hapa ni chombo cha Mungu cha kujengana, tungekuwa na kanisa ambalo ukuaji wake hauna shaka. Lakini ni jambo la kusikitisha kwamba baadhi ya makusanyiko ya watu wa Mungu ndani yao si wanaenda kama ni chombo cha Mungu ambacho anakitumia kujengana na kusaidia kukua, kwa sababu kwenye makanisa mambo ni mengi, migogoro ni mingi, watu wanaenda kanisani wanarudi nyumbani wamegombana, kuna vikao vya kanisa vinakaa hawatoki salama. Yaani inaenda tofauti sana na lengo la kuwepo kwa kanisa. Badala ya kuwa chombo cha kumjenga huyu mtu, lakini sasa inatumika vibaya mahali pengine kuwa ni chombo cha kumangamiza, kumtupa na kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo tukumbuke ile ya msingi ni kwamba kanisa ni njia mojawapo ambayo Mungu anaitumia kutujenga sisi na kutufanya tuishi maisha matakatifu.
Yeah, na Mungu kanisani anatujenga kwa njia ya mtumishi kuleta neno, Na kwa ajili ya maombi na nyimbo zetu, lakini pia kwa vile ambavyo tunaangaliana sisi kwa sisi. Na katika Waibrania sura 10 na mstari wa 23 anasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke. Yani endelea kuamini Yesu, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri munavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hiyo ni muhimu ya kwamba kanisa ni mahali ya mazingira ambayo tunaweza kufundishana sisi kwa sisi, si tu mtumishi au wachungaji au waimbaji, lakini kila mmoja anapata nafasi ya kutumika na kumtumikia mwenzake kwa kushirikisha neno la Mungu, kusikia labda mahitaji yake na kumwombea na vinginevyo. Na hiyo pia tunaona ni zawadi ya Mungu, kwa sababu sisi si hatu okolewi moja moja moja, lakini tunaokolewa kwa kundi takatifu la Mungu hapa ulimwenguni na pia mbinguni. Kwa hiyo kanisa ni jambo au kifaa au neema ya Mungu kwa ajili yetu, ili kwamba tutaendelea kwa pamoja katika imani na tutaendelea kukua katika imani. Kwa hiyo tunapata neno lake, tunapata na kuomba, tunapata kanisa. Na kanisa tunaweza kusema si tu Jumapili, lakini pia kama kuna nafasi ndani ya wiki katika jumuiya au kipindi cha maombi au pengine ambayo tunaweza kukusanyika pamoja na watu wa Mungu kwa ajili ya kupendana na kufundishana na kukaribiana na mambo kama hayo. Lakini labda mchungaji, tutulie hapa. Changamoto moja wapo ambayo nimeona katika kanisa langu ninaposali sasa ni kwamba mtu anaweza kuja siku moja, Jumapili moja, halafu na wiki ya pili hayupo, wiki ya tatu hayupo, halafu labda atarudi tena. Sijui kama ni desturi ya watu wengi, lakini neno hili la Mungu linasema tusiache kukusanyika pamoja. Na tumeshaona ya kwamba ni kanisa ni neema ya Mungu kwetu kwa ajili ya ukomavu na kuendelea katika imani. Kwa hiyo tunaweza kusema nini kwa wale ambao labda wanakuja kanisani kusali mara kwa mara?
Nafikiri kuna makundi mawili hapa. Kuna wale ambao kuja kanisani wanakuja kumwabudu Mungu, na nidhamu hii ya maisha yao ya kiroho ni wameitenga hii siku maalum na kuacha kazi nyingine zote waje kumwabudu Mungu pamoja na wengine. Kwa hiyo kipaumbele chao ni Mungu, wana wito wa ndani wa kwamba wanaenda kumwabudu Mungu. Lakini kundi la pili ni lile ambalo kuja kanisani ni jambo la desturi, sio jambo la moyoni, ni jambo la nje ya moyo. Kwa hiyo anaweza kuja leo, anaweza akakaa mwezi asije, yani kwake ni sawa, kwa sababu sio ana kiu ya neno la Mungu, na sasa inaweza kumhimiza kwamba kwenda kanisani leo ni fursa ya kumsikia Mungu, kusikia neno lake pamoja na wengine. Yeye ni ataenda kwa sababu ni dhehebu lake, kwa anaweza enda wakati wowote akitaka kwenda. Ataenda kwa sababu labda kuna burudani ya kwaya, lakini siku nyingine asipoburudika hatakuja. Kwa hiyo ni jambo la desturi, si jambo la moyoni, ni jambo la dini, ni jambo la dhehebu. Kwa kuna kundi la aina hii ya watu. Na hawa wana changamoto za kiroho. Wana changamoto za kiroho. Uhusiano wao na Mungu sio jambo kamilifu, sio jambo, sio kipaumbele chao. Mtu mmoja alikuwa anaongea na mimi, mchungaji, anasema kuna aina fulani ya sadaka tunatakiwa kutoa kanisani, lakini mimi sipendi kutoa, na huwa natoa, lakini sitoi kwa sababu ya Mungu.
Na sitoi kwa sababu nina upendo wa kutoa. Ninatoa kwa sababu ya kuondoa aibu. Aibu. Kwa hiyo unaona sasa huyu ana sababu za kufanya jambo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwa Wakristo, kwa sababu wote tunaitwa Wakristo na tunafahamika na Wakristo, lakini ndani kuna changamoto hizi za kiroho na mahusiano na Mungu na kipaumbele sio tena Mungu, bali ni kawaida tu, ninaweza enda nisiende, hamna shida.
Yeah, na ni muhimu kukumbuka pia ya kwamba kanisa ni kwa ajili yako, na wewe ukienda kusali wewe utanufaika lazima ukienda kwa imani. Lakini pia kanisa ni kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo unaweza kuenda si kupokea lakini kutoa. Na ninaposema toa hapa tutazungumzia baadaye kuhusu kutoa kwa ajili ya kuwezesha huduma, lakini hapa ni kutoa, yani kuwawezesha watu wengine katika imani yao na kuwaimarisha na kuwatia moyo. Kwa sababu kanisa ni jamii ya watu ambayo wanasaidiana. Na kwa hiyo unapoenda kusali unaweza kuenda kufikiri, badala ya kufikiri mimi nitapata nini leo, lakini mimi naweza kumsaidia mwingine kupata nini leo. Na unatia moyo kwa uwepo wako peke yake, lakini pia kwa jinsi ambavyo unaweza kutumika pale. Okay, kwa hiyo neno la Mungu, maombi na kusali au kukusanyika na watu wa Mungu. Na kuna mambo mengine ambayo tunapewa na Mungu na mambo mengine ambayo watu waliona inawasaidia katika jambo la imani na jambo la kuendelea na kuvumilia na jambo la kukua. Na vitu hivi vinaitwa kama nidhamu kwa sababu ni desturi ambayo mtu anafanya, mazoezi ambayo anafanya kwa kusudi la kukua au kuimarishwa katika mambo ya utauwa au utakatifu. Na ni nidhamu kwa sababu si jambo rahisi, si jambo rahisi. Lakini lazima kutumia nia na kupanga na kuvumilia siku nyingine kufanya, lakini unafanya kwa sababu ni muhimu. Ni kama yule ambayo anazoea kutumia soda, lakini anaenda daktari na daktari anasema acha kwa ajili ya afya yako, halafu na siku ya pili rahisi, siku ya tatu rahisi, lakini baada ya hiyo ile kumbukumbu la ladha na utamu wa soda inamshawishi. Kwa hiyo inachukua nini? Nidhamu kuendelea, lakini anaweza kwa sababu anaona lengo, anapata maono ya mwisho ambayo ni nzuri kwa afya yake. Na maono yetu Kikristo ni kufanana na Yesu. Kwa hiyo tunajua Yesu jinsi alivyo, na ndio lengo letu kufanana naye. Tayari tunajua, na ikiwa tutavumilia kwa imani tutafanana naye. Mwisho itatokea wakati wa Yesu kurudi na kutubadilisha mara moja, lakini kuna ile lengo. Na kwa hiyo tunaweza labda kusema na mambo mengine ambayo watu wameona inasaidia na kusema kidogo katika kila moja, lakini labda tutaweza kusema zaidi. Kuna watu ambayo wanafunga, kuna mambo ya kuimba na tunasikia bila shaka kanisani mawimbo, lakini pia nyumbani unaweza kuimba au unaweza kusikia. Kuna desturi ambayo unafanya kifamilia kwa kusoma Biblia na watoto na mama na ndugu, kuomba kwa pamoja na kuimba pamoja pia. Biblia inasema hasa wajibu, na wajibu si kufanya kila kitu, lakini wajibu ni juu ya baba. Efeso sura 6 mstari wa 4 inasema ni juu ya baba. Kwa hiyo wajibu wa baba wa nyumba ni kuhakikisha ya kwamba katika nyumba yake kuna mambo hayo ambayo yanatokea kwa ajili ya watu kukua katika Bwana na kujifunza. Kuna si tu kusoma neno lakini kutafakari. Kuna mambo kama mapumziko na sherehe, kuna kazi, kuna kutoa shukrani, pia na wengine wameona kukesha. Hatuna muda kuongea katika mambo hayo leo, Pata nafasi nyingine, lakini labda jambo moja tu, mchungaji, ninaomba kuuliza ushauri wako kuhusu simu, kwa sababu simu zetu zinaweza kuwa faida kubwa katika maisha yetu, kwa sababu nimeshasema katika simu unaweza kusoma Biblia, unaweza kupata Biblia kusomewa kwako, unaweza kutazama vitu kama hivyo ambavyo natumaini ni msaada kwako. Tunaweza kuwasiliana, lakini pia simu inaweza kuharibu vitu vingine, na simu ina uwezo wa kuharibu imani ya watu, kwa sababu kwenye simu pia kuna mambo mabaya na kwenye mtandao kuna mambo mabaya ya kumharibu Mkristo. Lakini hasa simu inaweza kuwa kitu cha kutuzuia tusifanye mambo hayo. Ni rahisi sana kuamka asubuhi na kusema nitaenda na kusoma Biblia yangu, halafu na unachukua simu na unaanza kuangalia mambo kwenye simu, Facebook, na labda kuna habari za taifa na mambo mengine, halafu naona muda umepita na hukusoma Biblia. Kwa hiyo tunaweza kusema nini kutambua hiyo uzuri, lakini pia madhara ya simu na kumshauri, kumsaidia mtu atumie vizuri ili aweze kuwa na nidhamu mzuri wa kiroho.
Nafikiri kwanza hili ni kweli ni tatizo lipo, ni tatizo la kweli lipo, lakini pili linatokana na uchaguzi wa mtu. Yaani yule ambaye amejiwekea utaratibu unaomsaidia kukua kiroho, kujijenga kiroho, ili kuishi maisha matakatifu, mara zote atatumia kwa hekima ili alifikie lengo lake.
Naam.
Lakini ikiwa mtu anachokitaka sio hicho cha kujizoeza katika utauwa, atafuata mambo mengine.
Mm.
Hata kama hana simu, anaweza kutumia kitu kingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni muhimu kwa kutumia hekima kujua sisi wa Kristo nini kilicho bora kwetu ambacho kitamtukuza Mungu kwa vile tunaenenda.
Mm. Yeah. Yeah.
Na tukijua hiyo inaweza kutusaidia kutumia simu kwa hekima ili kujijenga, lakini pia ikiwa ni jaribu kubwa zaidi kwamba nikitumia simu ninarahisisha njia mbaya zinifikie na ninaweza kupotea huko, labda ni hekima kutoitumia simu ya aina hiyo.
Mm. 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 Mm.
Nina rafiki mmoja hatumii smartphone kabisa kabisa, ameacha, amekataa, sio ameacha, amekataa, hajachagua kutumia.
Mm.
Na niliongea naye kwa nini hautumii smartphone. Sio kwamba hana uwezo, ana uwezo wote wa kupata smartphone na kuitumia, lakini hataki.
Mm.
Hataki kabisa, amesema kuna mambo mengi mabaya. Kwa hiyo hana account ya Facebook, Instagram, Twitter na nyingine na nyingine. Kote kabisa hana account.
Mm.
Anatumia simu kwa mawasiliano tu. Na kama ni kusoma Biblia atatumia Biblia ambayo ni hard copy. Hatumii soft copy. Hivyo ni naye huyo rafiki mpaka sasa.
Mwenye hekima huyu. Na pia ni mtu ambaye anaweza kujua kitu bora na kuchagua, hata ikiwa ni kukata vitu vingine ili aweze kufuata ile bora.
Ndio. Kabisa.
Yeah. Kwa ni muhimu sana kwa sababu Biblia inasema kujizoeza, tunahitaji kufikiria jinsi ambavyo tutatumia nidhamu kwa ajili ya kukua na kuendelea katika imani. Nidhamu yetu binafsi na kujitahidi, lakini pia kwa pamoja katika kanisa, katika jumuiya, kwa pamoja. Na hasa tumeona ya kwamba Mungu ametupa neno lake, ametupa pia na Roho wake ili akae na sisi, ametupa kusema naye katika maombi, na ametupa jamii ya watakatifu kanisa ili tuweze kufundishana na kutiana moyo, kutumika, kutoa na kusaidiana katika kanisa. Na Yesu anasema Yohana 15 na mstari wa 4 na wa 5, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyu huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo mambo hayo yote ni kukaa ndani ya Yesu kwa imani. Mambo hayo yote ni kusaidia mtu kukaa ndani ya Yesu na kukua. Na lengo ni kwamba tutafanana na Yesu, na lengo ni kwamba tutazaa matunda ya kiroho na kujizoeza katika utauwa. Kwa hiyo Mungu akubariki kama kwa neno hili na kwa vile ambavyo unajitahidi kufanya hivyo wewe binafsi na pamoja na wengine. Amina.
Amen.